Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Anas radhiallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, ma minan nasi muslim, hakuna katika mtu yoyote aliyekuwa Muislamu, yamutu lahu thalathatun min alwaladi lam yablughu lhintha, atakayefiliwa na watoto wake watatu ambao hawakuwahi kubalighi, hawakuwahi kuvunja ungo, yani watoto wadogo, illa adkhalahu Allahu aljanna, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza mtu huyu katika pepo, bifadli rahmati iyahu, kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala na rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mtu huyu aliyefiliwa. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatupa mafundisho. Kwa kawaida mwanadamu yoyote anapopata msiba, msiba unaleta simanzi, msiba unaleta huzuni, msiba unaleta uchungu, hii ni kawaida. Lakini mtu anapofiliwa na watoto wadogo, watoto ambao hawajabaligh, msiba huu unakuwa mkubwa zaidi, uchungu huu unakuwa mkubwa zaidi, simanzi hii inakuwa mkubwa zaidi. Sasa ikitokea bahati mbaya mtu amepata misiba ya kufiliwa na watoto wake watatu ambao wote hawa hawajabaligh, wote hawa hawajauvunja ungo, ni wadogo, yani hawa wawe wa kike au wa kiume, na mtu huyu akaweka subra, akawa na imani, hayakumtoka maneno mabaya, hakutamka vitu ambavyo havifai, hakuweka imani ambazo hazifai, akaweka subra na akaamini kwamba hili limetokana na Allah mwenyewe kwa rehema zake juu yangu, basi hii itakuwa ni sababu ya yeye kusamehewa dhambi zake na kuingizwa katika pepo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala pale anapotupa misiba atupe mnyoyo za kuibeba misiba hii na kuisubiria, na Allah subhanahu wa ta'ala atulipe kutokana na misiba hiyo. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.